Kwamba juhudi kubwa, vile viongozi wetu wamesema hapa, ni kuhakikisha kwamba uchumi wa taifa la Kenya umerekebishwa, kwa sababu hali ya maisha imekuwa ngumu sana kwa kila mtu katika taifa letu. Watu wengi kampuni zao zinauzwa. Eneo hii ya magharibi tumeona Pan Paper ilienda, tumeona Mumias imeenda, tumeona factories kama Chemelil zimefungwa, tumeona zile za Muhoroni ziko na tabu. Kwa hivyo kuna jangwa katika taifa letu, na yule ambaye tunamtarajia hapo mbeleni ama serikali tunatarajia, ajenda ya kwanza ya hiyo serikali itakuwa uchumi, ajenda ya pili uchumi, ajenda ya tatu uchumi. Hapo ndio sisi tunataka kulenga. Na tena tupigane na ufisadi, kwa sababu watu wamepora mali ya taifa la Kenya, na ndio kwa sababu tunahangaika. Kwa hivyo mimi naomba tu hii barabara ambayo tuko nayo na hii safari ambayo nimeanza, tuende pamoja. Tutakuwa pamoja. Mimi nitalenga pale pale tu, kwa sababu nataka turekebishe taifa la Kenya, turekebishe uchumi wa Kenya. Yale madeni ambayo viongozi wametaja hapa ni madeni kubwa kubwa, mazito. Kenya hii ina shida zaidi. Wale ambao wanachukua ushuru wameshindwa kulenga zile targets ambazo walipewa, kufikia zile targets. Kwa hivyo kuna mambo mengi ambayo yatahitaji. Na mimi na wale ambao tunatembea nao, lengo letu ni mwananchi wa kawaida. Hapo ndio sisi tunataka. Na tunataka viongozi wazuri wapate nafasi kushikilia mamlaka. Hatutaki viongozi ambao wataenda kupora mali na viongozi ambao wataleta mzigo mkubwa kwa Wakenya.